Watoto kuto kufanya kazi tunafikiri ni mapenzi, lakini pia tunapata shida ya watoto kupata uraibu wa teknolojia. Moja kati ya hatari ambayo mimi nimeiona inachangamotishwa na uwepo wa utandawazi ni kuwaexpose watoto kwenye habari nyingi ambazo ziko juu ya uwezo wao, lakini ambazo zinawaathiri kwa namna moja ama nyingine. Lakini kujikuta tunawaexpose watoto kwenye teknolojia nyingi ambazo ni irrelevant. Watoto wengi wa saizi, sio wote, wanatumia muda mwingi kuangalia nini? Katuni. Mpaka sasa hivi mtoto wa chini ya mwaka anawekwa kwenye kochi aangalie nini? Katuni. Lakini katuni zingine zinakuwa haziko censored. Lakini sasa issue yangu sio kwenye wanaangalia nini, lakini kisaikolojia, mtoto ambaye anakaa masaa 5 4 amekaa kwenye TV anaangalia katuni, na mtoto ambaye anaachwa acheze cheze nje na mpira na baiskeli, yupi anakuwa more healthier? Anayecheza nje.